Kanisa likifata mpango wa Biblia huanza ibada ya Pasaka kwa adhimisho la karamu ya mwisho. Mapendo yote ya Kristo yanaonekana katika karamu hii. Yeye ingawa ni Bwana na mwalimu, alijifanya kuwa mtumishi wa wote, akawaosha miguu. Kwa tendo hilo ametupa kielelezo cha mapendo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende hivyo. Ibada hiyo inatufundisha sisi kutimiza wosia wa Kristo, yaani wa kupendana. Lakini Kristo hakutoa kielelezo tu, bali alitekeleza mapendo hayo mpaka upeo. Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Twaeni mnywe wote, hii ndiyo damu yangu inayomwagwa kwa ajili ya wote. Yeye alijitoa kabisa kwa ajili yetu. Alikubali kutundikwa msalabani na kutoa uhai wake katika kifo cha aibu ili sisi tupate uzima. Baada ya adhimisho la Ekaristi, kanisa hutualika kukesha pamoja na Kristo, tukikumbuka mateso yake aliyopata kwa ajili yetu. Hapo tunaweza kuonesha mapendo na shukrani na pia nia yetu ya kumfuata Kristo hata katika mateso. Nakutakia maadhimisho mema ya karamu ya mwisho siku ya Alhamisi Kuu.